Alama 40 hizi tutakuwa tunakufahamisha jinsi ya kuweza kupata alama zote 40 wakati ambapo unajiandaa kwa mtihani wako wa kitaifa. Kuwasiliana nasi, nambari zetu ni zile zile tu unazoziona kwenye runinga yako 0716873239. Ukituma ujumbe wako kama una swali lolote kuhusiana na sarufi, bila shaka mtazamaji, tutakuwa tunapata nafasi ya kulijibu swali hilo. Mwalimu wetu yupo hapa ili kuweza kutuelekeza. Pengine mwalimu, tuanzie pale sarufi na matumizi ya lugha.
Naam.
Hapa yepi yanayoangaziwa kwa undani haswa?
Naam, shukran ndugu Billy. Wanasema kwamba wanafunzi wengi sana wanaogopa sarufi na matumizi ya lugha. Na sehemu hii utapata wanafunzi wengi karatasi hii huwa na sehemu tatu ama naam, sehemu tatu. Kuna sehemu ambayo ni ufahamu, sehemu nne kama sijakosea. Kuna sehemu ambayo ina ufahamu, kuna muktasari, kisha kuna sarufi na matumizi ya lugha, kisha mwisho pale kuna isimu jamii ambayo huwa ni alama 10. Ndugu Onyango amekuwepo hapa na mwalimu Mzalendo hapo wakizungumzia isimu jamii. Isimu jamii bado ni karatasi hii ya pili, lakini sehemu ya mwisho kule. Sasa sehemu hii ya matumizi ya lugha huwa na alama 40, na alama 40 ni sarufi kiujumla. Kwa hivyo maswali yote ya sarufi katika Kiswahili, na unajua sarufi ndio Kiswahili. Kwa hivyo sehemu yote hii husheheni maswali ya sarufi, na huwa tunaita sarufi au matumizi ya lugha. Alama huwa ni 40. Lakini ni vyema mwanafunzi ajue kwamba sehemu hii, karatasi hii ina sheria nyingi sana katika utahini. Kwa mfano, unaweza ukawa umejibu swali inavyofaa, lakini ukawa umekosea masuala fulani au sheria fulani haujazingatia za kisarufi, huenda ukahiniwa alama fulani pale. Mfano tu, tunajua kuna sheria za kawaida. Kwa mfano, sentensi ambayo mtu anatunga lazima iwe na mantiki au maana, na huwa anapenda kutumia huu mfano. Mwanafunzi anaweza akatunga sentensi akawa amepata swali ambalo aliulizwa, lakini mantiki haipo. Kwa mfano, ukisema mvulana yule alijifungua, kisarufi sentensi iko sawa, alijifungua, lakini sasa mantiki haipo kwa sababu mvulana hawezi jifungua.
Sentensi sawa tu, lakini mantiki hayapo kabisa.
Kwa hivyo kuna masuala kama hayo. Masuala mengine ni kama kwa mfano ngeli, umezingatia ngeli ambayo inafaa. Sentensi huanza kwa herufi kubwa, ukifika pale mwisho kuna kitone, kuna majina ambayo huanza kwa herufi kubwa na vitu kama hivyo. Kwa hivyo kuna sheria zile ambazo tunazingatia. Muendelezo vile vile wa maneno, kwa mfano, je, herufi zako unaandika vipi? Kuna makosa ya hijai ambayo watu hufanya na tahajia kwa sababu hawazingatii haya masuala ya sheria ambazo zinafungamana na sarufi na matumizi ya lugha. Kwa hivyo ujue kwamba kando na wewe kujua swali ambalo umeulizwa na kulijibu kiufasaha, je, utapata zile alama zote kwa sababu umezingatia sarufi na matumizi ya lugha na zile sheria, au utahiniwa alama fulani? Na unajua alama ukihiniwa, kama kwa mfano nusu alama katika swali la alama moja, nusu alama, nusu alama, utakuwa unapoteza kama alama mbili au alama moja katika maswali mawili. Kwa hivyo hizi alama 40 ni muhimu sana, na vile vile ni muhimu mwanafunzi ajue kwamba sehemu hii kuna sheria ambazo lazima azifuate akiwa anashughulikia maswala.
Na pengine kabla tuangazie ufahamu, tuangazie muhtasari, mwanafunzi anapaswa kuyajibu vipi maswali, kabla tuangazie sarufi na vile vile muda ukitupa nafasi, japo wamesimulia maswali ya isimu jamii kwa undani. Ni katika mkondo huu basi ndiposa mwanafunzi anapaswa kufuata sheria zote za uandishi, haswa kabisa lugha, kwa sababu kuna kitengo sijui ni kipi mwalimu, kwamba mwanafunzi anahurumiwa, wenyewe wanavyosema kwamba hata akiboronga hapa, hata akikosea makosa madogo madogo ya kisarufi kidogo, bado atapewa alama. Hapa hayo yapo kivyovyote vile?
Sarufi na matumizi ya lugha, usitarajie kuhurumiwa kwa njia yote ile. Iwe ni ufahamu, iwe ni isimu jamii, iwe ni muktasari. Kwanza muktasari utaadhibiwa sana iwapo utafanya makosa ya tahajia na makosa ya hijai na sarufi pale katika sehemu ya muktasari au ile tunaita ufupisho. Lakini vile vile katika ufahamu utajibu maswali na majibu yapo katika ufahamu. Utaulizwa kulingana na kifungu ulichopewa ni nini umuhimu wa kuhifadhi mazingira. Utapata umuhimu pale ukaandika. Lakini wakati unaandika swali lako, jibu lako ukaanza kwa herufi ndogo kwa mfano, ukamaliza bila kuweka kitone pale, utaadhibiwa. Au vile vile utumie zile vile tunaita kistari kifupi. Kuna wale wanasema wanatumia dash au ile hyphen akijibu swali, anaorodhesha majibu yake lakini anatumia kistari kifupi. Haikubaliki, ni kosa la kisarufi. Kwa hivyo aidha uandike bila kuorodhesha kutumia kistari kifupi, au iwapo lazima utumie orodha ile uiweke pale, tumia nambari za Kirumi Na nambari za Kirumi unafunga sehemu zote. Iwapo unatumia kwa mfano swali la jibu la kwanza, unaandika nambari ya kwanza, ifunge ile namba. Tunasema nambari za Kirumi, lakini usifunge pande moja. Funga sehemu zote kwamba nambari yako ya Kirumi iwe katikati ya mabano mawili. Ile tunaita brackets au parandesi. Usipofanya hivyo utakuwa unachemsha. Na vile vile ukianza jibu lako anza kwa herufi kubwa, zile sheria tu zifuatwe, na mwisho kabisa pale uweke kitone katika mwisho wa sentensi yako katika kujibu maswali ya ufahamu. Katika muktasari vile vile kuna sheria ambazo zina linda au vigezo ambavyo vinafungamana na muktasari. Kwa mfano, lazima uandike jibu lako katika aya moja na vile vile ufululize. Usiandike majibu kwa njia ya kuorodhesha. Fululiza, andika aya moja na ufululize majibu yako. Tumia sentensi fupi fupi, tumia uakifishaji ambao unafaa, kisha ujikite katika matumizi ya lugha, sarufi yako ijitokeze vizuri. Usiboronge sarufi kwa mfano, usijaribu kutumia ngeli ambazo hazileti maana pale, kwa sababu utaadhibiwa.
Naam.
Naam.
Na pengine Mwalimu Brian, tuanzie pale ufahamu. Mwanafunzi anahitaji kupata alama zote kwenye ufahamu, na pengine najua na baadhi ya mifano pengine ya makosa mbalimbali ambao wanafunzi waliweza kutekeleza ikafanya kwamba akakosa kupata alama zote. Tuanzie pale ufahamu, ili mwanafunzi apate alama zote, kipi cha kuzingatiwa wakati anapojibu maswali na maswali hayo huwa vipi haswa?
Maswali ya ufahamu huwa ni moja kwa moja tu. Na wajua sehemu hii huwa naambia hata wanafunzi kwamba ukingoja mwalimu aje akufundishe ufahamu, utakuwa unapoteza muda wako, kwa sababu kila karatasi utaletewa ufahamu ambao ni tofauti na karatasi nyingine. Sasa maswali pengine huenda yakashabihiana, na maswali mara nyingi, kwa mfano iwapo utaulizwa upeane anwani mwafaka, ni swali ambalo unaweza ulizwa kwa ufahamu wote ule, peana anwani mwafaka. Kwa hivyo utaangalia ni nini kinazungumziwa katika ufahamu ambao umepewa. Kwa mfano, iwapo tunazungumzia usalama na tunasema kwamba usalama wa mtu unaanza na mtu mwenyewe, na tunasema kwamba serikali kwa mfano inajizatiti kuweka usalama, kuimarisha kunradhi usalama wa wananchi, lakini wananchi wenyewe wanajiweka katika hali ya hatari. Kwa mfano, iwapo wewe ni mtu na unatembea usiku, wewe mwenyewe saa 6 usiku, usiku wa manane unatembea, kisha ukapatikana na watu kule wakakupiga, utakuja ukasema kwamba hamna usalama, lakini wewe mwenyewe hukuchukua hatua ya kujilinda kwanza. Kwa hivyo iwapo ufahamu utakuwa unazungumzia masuala kama hayo na ulizwe upeane anwani mwafaka katika ufahamu uliopewa, utakuwa unazungumzia swala la usalama wa mtu binafsi kwa mfano. Kwa hivyo unaangalia ujumbe mkuu ambao unajitokeza katika ufahamu ambao umepewa, kisha unachukua anwani ile unaipachika pale. Maswali mengine yapo mengi unaweza, kwa mfano, ni kitu kipi huchangia utovu wa usalama kwa mfano. Kulingana na kifungu ambacho umepewa, mwandishi atakuwa amezungumzia na amedokeza hayo masuala ambayo yanachangia utovu wa usalama. Kwa hivyo utaenda uchukue yale majibu moja kwa moja uandike pale. Lakini wakati unaorodhesha, uhakikishe kwamba unaandika kwa njia ambayo inafaa. Uzingatie sarufi na utumie vigezo vile vya lugha katika kujibu lilo swali. Maswali mengine ya kawaida ambayo huwa wanauliza ni pale mwisho. Utaulizwa kwa mfano, maneno yafuatayo yametumika vipi katika kifungu. Kwa hivyo unapeana maana ya maneno ambayo umepewa kulingana na kifungu. Na huwa tunaambia wanafunzi usipeane maana ambayo inajitokeza katika kamusi kwa mfano. Maneno mengine huwa yanatumika kwa njia tofauti. Kwa hivyo soma ufahamu, uangalie, je, mwandishi alikuwa anatumia maneno haya kuleta dhana ipi? Kwa hivyo mara nyingi tena majibu ukiandika, usiandike sentensi. Huwa ni neno moja tu au ikienda sana maneno mawili matatu, ukiwa unapeana maana ya maneno fulani yaliyotumika katika kifungu. Kwa hivyo ufahamu huwa hamna maneno mengi sana. Masuala mengi mazito yapo katika sehemu ya sarufi na matumizi ya lugha. Ndio maana tunataka tumfae mwanafunzi hapo katika sehemu ya sarufi na matumizi ya lugha, hizo alama 40. Naam.
Na kuna swala ambalo mwanafunzi anazungumzia kuhusiana na ufahamu, kwamba ukizungumza kuhusu mada ama kichwa, je, maneno yanayopaswa ama urefu wa mada ama kichwa utakapoulizwa kwenye swali la ufahamu paswa kuwa vipi haswa?
Sheria ni ile ile, yasipite maneno matatu. Aidha neno moja, maneno mawili au maneno matatu. Ukiweka sentensi nzima ile utakuwa umepotoka kidogo. Unajua mada ni ufupisho wa taarifa au muktasari ambao unajitokeza katika kifungu ambacho umepewa. Kwa hivyo hauwezi ukachukua sentensi nzima ile ukaweka kama mada. Ni kama kwa mfano tu ukiwa mwanahabari na unataka kuripoti Kuhusu kisa fulani. Hauwezi ukasema kwamba sentensi nzima bado unaweka sentensi nzima. Utasema kwa mfano, rais anatarajiwa kuhudhuria. Kwa hivyo rais alihudhuria hafla. Wajua, sasa utakuwa umefupisha yale maneno ndiposa ulete dhana ambayo inakusudiwa moja kwa moja. Kwa hivyo mada yako haifai kuwa ndefu. Inapokuwa ndefu ni sentensi ile sasa, si mada. Kwa hivyo huwa tunaambia wanafunzi kwamba jaribu kadri ya uwezo wako, usiweke maneno mengi sana. Na hatusemi kwamba kila ufahamu utakuwa unaandika mada ya neno moja. Kuna baadhi ya mada ambazo zitakuwa ndefu kidogo, lakini jaribu ufupishe kwamba uwe na maneno matatu, ikienda sana manne hapo, lakini mara nyingi ujue kwamba mada hauweki maneno mengi sana pale. Itategemea na ujumbe ambao unajitokeza katika ufahamu ambao umepewa. Naam.
Moja kwa moja tufululiza hadi pale kwenye muhtasari.
Naam.
Najua ndio swala ambalo wanafunzi wengi vile vile wanasema kwamba ni alama za bwerere. Kuna wengine ambao wanasema kwamba ni sehemu gumu kabisa kwenye swali hili la pili la sarufi na matumizi ya lugha. Muhtasari haswa. Kipi ambacho kinatainiwa kwenye swali hili?
Muktasari, tunataini mwanafunzi uwezo wake wa kuelewa swali kulingana na kifungu ambacho amepewa. Maswali mengi huwa yanatainiwa kwa njia tofauti katika sehemu hii. Kuna njia tatu za kutahini muktasari. Aidha utaambiwa ufupishe aya fulani, aidha aya kwanza, aya tatu za kwanza, au aya tatu za mwisho, aya mbili za mwisho, au aya ya mwisho peke yake. Au wanaweza kuambia kwa maneno fulani, eleza ujumbe unajitokeza katika aya fulani. Hiyo ni njia ya kwanza ya kutahini muktasari. Njia ya pili ni kwamba wajua muktasari ni kifungu. Kwa hivyo kila kifungu huwa na ujumbe ambao unapitisha. Iwapo unazungumzia kifungu, napenda kuzungumzia mazingira sana. Iwapo unazungumzia kifungu ambacho ni mazingira, kwa mfano hadithi hii ambayo umepewa ama kifungu hichi ambacho umepewa, makala haya yanarejelea uhifadhi wa mazingira, uhifadhi wa misitu na vile vile uhifadhi wa mito na uchafuzi wa mazingira. Kwa hivyo katika maelezo yale wakawa wamekueleza kwamba kuna vitu ambavyo vinachangia, kwa mfano mazingira kuchafuka, na kuna vile vile vitu ambavyo vinasaidia kuhifadhi mazingira, na ukawa umeelezwa vitu hivi ni kama vipi, alafu ukaulizwa kwamba kulingana na kifungu ni masuala yapi ambayo huchangia uchafuzi wa mazingira. Hilo ni swali la moja kwa moja. Kwa hivyo lazima usome kile kifungu na udondoe zile hoja ambazo zinajibu swali kwamba ni kitu kipi huchangia kuchafuka kwa mazingira. Lakini sasa utaambiwa kwa maneno 30 au 40 eleza vitu ambavyo huchangia uchafuzi wa mazingira. Majibu yako pale. Kwa hivyo utakuja pale katika muktasari wako utafute yale masuala ambayo yanachangia kuchafuka kwa mazingira, kisha uyadondoshe, kisha uyaorodheshe pale. Katika nakala yako chafu unaorodhesha 1, 2, 3, 4, 5 na unaangalia alama. Iwapo alama ni 6 na moja ni ya ile tunasema mtiririko, kisha inamaanisha kwamba alama 5 zile za pale ni hoja. Kisha mtiririko, tutaeleza mwanafunzi mtiririko ni nini. Mtiririko ni sehemu ambapo unatarajiwa wewe kama mwanafunzi ufululize hoja zako kwa njia ambayo inafaa na kuwe na mshiko. Mfano, iwapo wamekuambia kwa maneno 40 kwa mfano, hakikisha kwamba unatumia maneno 40 katika kujieleza. Lakini katika kujieleza vile vile zile hoja ambazo zinafaa kujitokeza zote zijitokeze pale. Lakini tumia aya moja katika kujibu swali lako. Aya moja hii itahakikisha kwamba unapata alama zako zile za mtiririko, kwa sababu umejua ukitiririka unapeana ni kama hadithi fulani, lakini lazima ufululize. Kwa mfano, iwapo umesema kwamba kukata miti ovyo ovyo huchafua mazingira, viwanda vinachafua mazingira, vile viwanda ambavyo vinatumia maji kwa mfano na mito. Kwa hivyo wanachukua uchafu ule unarushwa katika mito na mito inachafuka. Kwa hivyo mazingira yanakuwa yamechafuliwa. Kuna vile vile hewa chafu ambayo inatolewa katika viwanda na kuenda kwenye anga na inaharibu anga pale na vile vile husababisha magonjwa na kadhalika. Kwa hivyo wakati unaandika utasema kwamba swali limeuliza ni nini husababisha kuchafuka kwa mazingira, na ushapata hizo hoja. Kwa hivyo utaandika kwamba mazingira huchafuliwa kwa sababu ya vitu tofauti tofauti ikiwemo moja. Sasa pale ilikuwa ni moja, lakini hapa kumkumbuka unaandika aya ile. Kwa hivyo utaambiwa ikiwemo, unatumia viakifishi sasa. Ikiwemo koma, unaorodhesha.
Kwa hivyo ile hoja ya kwanza ni nini? Ikiwemo viwanda kutoa uchafu na kupeleka kule katika mito, utakuwa umeandika hivyo, kisha unaweka koma nyingine, unaorodhesha sasa zile hoja moja kwa moja. Lakini ukifika sehemu ambapo unataka kuweka hoja ya mwisho, unatumia viunganishi, na viunganishi ni vingi sana. Kuna licha ya, kuna ilhali, kuna kama, kuna vile, isipokuwa, ijapokuwa. Kwa hivyo utatumia koma, ijapokuwa, hivyo viunganishi isipokuwa na kadhalika. Lakini uhakikishe kwamba unajikita katika idadi ya maneno uliopewa na mwisho unajibu swali, kwa sababu swali limesema ni kipi kinasababisha. Kwa hivyo lazima hivyo vitu ambavyo vinasababisha vijitokeze, ndiposa upewe zile alama kwanza. Kisha utaangalia, je, umehakikisha kazi yako vizuri? Hapo ndo utaanza kutolewa alama. Je, una makosa ya tahajia na sarufi? Iwapo haya makosa hayapo, kama alama ilikuwa 6 na una mtiririko, utapata alama zako 6, kisha udondolewe alama za kawaida, pengine kama umefanya makosa, na makosa yasipokuwa mengi sana, utatolewa nusu alama au alama moja, ukapata alama 5 kwa mfano. Kwa hivyo ni sehemu ambapo mwanafunzi akijipanga vizuri anaweza zoa alama zote zile. Naam.
Na pale pale ufupisho, kuna swali ambalo linaulizwa hapa. Umezungumzia kuhusu baadhi ya maswali ambayo huenda yakaulizwa pale kwenye masuala ya ufupisho. Wakati ambapo mwanafunzi anaambiwa pengine, sijui kama swali hilo lipo, fupisha pengine aya ya 3 kwenye hadithi hii, anadondoa. Kufupisha ni kuondoa baadhi ya maneno na kuongeza mengine, ama kufupisha hapo inamaanisha nini?
Shukran. Nadhani kufupisha wanafunzi sijui mbona huwa wanachanganyika. Wajua naweza zungumza hapa nikapeana hoja fulani, lakini jinsi ninavyozungumza nikawa nimesema vitu vingi sana katika wakati mmoja, lakini masuala ambayo ni ya kimsingi ni machache sana. Kwa mfano nikisema jana nimetoka nikaenda mjini Kisumu. Nilipofika Kisumu nikashangaa kwamba Kisumu kumbe watu ni wengi hivi. Sasa nilipofika Kisumu nikawa nimefikiria, nikafikiria, nikaona hapana, wacha nikimbie moja kwa moja nianze kushughulikia vitu ambavyo vilikuwa vinafaa. Nikatoka mahali nilikuwa nikaenda katika uwanja wa ndege kuangalia namna ndege zinavyofanya shughuli za kawaida na ratiba ya ndege. Nilipofika pale nikakutana na rafiki yangu wa kitambo, tukazungumza masuala mengi, akasema jinsi ambavyo nimemtupa. Wajua kufikia sasa nimezungumza vitu vingi sana.
Naam.
Na ni sehemu ya kuwasilisha kitu, lakini masuala ambayo ni ya kimsingi yapo. Kwa hivyo swala la kimsingi la kwanza ni kwamba nimesafiri nikaenda mjini Kisumu.
Kisumu. Naam.
Hiyo ni moja. Lakini katika hii aya tumezungumzia vitu vingi. Swala la pili ni kwamba ni nini kimenipeleka? Nimeenda katika uwanja wa ndege ili kuangalia au kuangazia ratiba za ndege na namna shughuli za uwanja wa ndege zinavyoshughulikiwa pale. Kwa hivyo utapata kwamba wakati nafupisha hiyo aya, kuna masuala ambayo sitachukua. Nitachukua kwamba nimesafiri nikaenda Kisumu kwa sababu ni kitu cha kimsingi. Nini kimenipeleka Kisumu? Nimeenda katika uwanja wa ndege kuangalia ratiba ya ndege kwa mfano na namna vitu fulani vinavyoshughulikiwa pale katika uwanja wa ndege. Kwa hivyo kitu ambacho najaribu kusema ni kwamba ukiambiwa ufupishe aya, ujumbe usibadilishe, lakini masuala ambayo si ya kimsingi usiyachukue. Ndio maana unapewa maneno fulani. Kuna vitu vya kimsingi kulingana tu na aya ambayo umepewa wewe kama mwanafunzi ama mtu yeyote yule ambaye anafanya kazi ya kufupisha, utajua tu ni kitu fulani kina msingi, kitu fulani hakina msingi. Kwa hivyo unachukua maneno ambayo yana msingi peke yake, ambayo yanabeba maana katika kifungu ambacho umepewa, kisha unayaandika yale maneno pale chini. Na baada ya kuandika katika nakala yako chafu, utayachukua hayo maneno na uunde nakala safi katika aya moja. Kwa hivyo fupisha aya fulani, fanya nini? Soma hiyo aya, dondosha masuala ya kimsingi ambayo yanajitokeza katika aya ambayo umepewa. Kisha hayo masuala ya kimsingi sasa, andika aya yako tofauti kwa kujikita katika maneno au idadi ya maneno ambayo umepewa. Na usisahau kwamba lazima uzingatie sarufi, usikuwe na makosa ya hijai na uhakikishe kazi yako vizuri. Naam.
Na pale pale kwa idadi, wengi wanasema kwamba mkisema pengine maneno 50 ama yasizidi 50, huwa mnamaanisha nini? Kwa sababu kuna mwanafunzi katika kudondosha hoja zake pale akazidisha, mlisema 50 akaandika 52, 55 na kadhalika, na ameziandika ama kuorodhesha hoja zake zote. Anaadhibiwa anapofanyika hivyo. Hebu mweleze mwanafunzi, tunaposema maneno yasizidi kwa mfano inamaanisha nini haswa?
Tukisema maneno yasizidi 50 tunamaanisha yasizidi 50. Ukizidisha 50 utaadhibiwa. Lakini huwa tunapeana sehemu fulani, huwa tunapeana tunakupatia nafasi au fursa. Ukizidisha na maneno kama maneno matatu, mawili, manne, pengine hatutakuadhibu, lakini akipita 5 sasa utaadhibiwa, na akipungua pia na 5 utaadhibiwa. Tukikwambia yasizidi, unajua kuna maswali huwa ni tofauti.
Naam.
Yasizidi 50.
Ama kwa maneno.
Kwa maneno ambayo yasiyozidi 50. Hapo mwanafunzi huwa na nafasi nzuri sana, kwa sababu ukiandika 40 uko sawa, hajazidi 50.
Naam.
Ukiandika 45 upo sawa, hajazidi 50. Lakini ukiambiwa kwa maneno 30 hadi 35, 30 to 35, 30 hadi 35, hapo hawezi kuwa chini ya 30 na hawezi kuwa juu ya 35.
30. Kwa hivyo sheria uliyosema kwamba pengine maneno matano yanaruhusiwa hapo hayataruhusiwa.
Hapo hayatakubaliwa.
Naam.
Yanakubaliwa iwapo utaambiwa kwa maneno 50. Hawajasema chochote. Kwa maneno 50 fupisha. Hiyo sasa unajua huwezi kuwa, si lazima kwamba ni ngumu sana mtu pia apate tu maneno 50 kabisa. Kwa hivyo tunaelewa hilo. Kwa hivyo ukiambiwa kwa maneno 50 usizidishe 50, usifikishe 55 na isiwe chini ya usipitishe kwa mfano, usiweke chini ya 47 kwa mfano. Kwa hivyo ujaribu sana 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53 sawa. Kwa sababu hapo ulikuwa umepewa moja kwa moja 50. Lakini ukiambiwa tu kwa maneno 30 na 35, mbona uandike 33 kwa mfano? 35 hadi 30, I mean, 30 hadi 35 kwa mfano. Mbona uandike 36 au uandike 34 kwa mfano? Kwa sababu umeambiwa kufikia utumie maneno 30 hadi 35. Haufai kuwa unaandika tena chini ya yale maneno. Andika aidha 30, 31, 32, 33, 34 au 35 yenyewe. Hapo utakuwa sawa, kwa sababu uliambiwa maneno haya kufikia maneno haya. Lakini iwapo umepewa maneno ambayo ni moja kwa moja 50, 70, hapo tunaruhusiwa, tutaangalia 71, 72 utakuwa sawa, 73. Lakini ikipita sasa zaidi ya 75 tutaanza kukuadhibu na tutakuwa tunakutoa alama katika nusu alama katika kila neno ambalo utakuwa umepitisha pale.
Kuna wanafunzi ambao wanasema kwamba saa ni chache tu alafu shughuli ndio nyingi. Sasa wakati wa kuhesabu ama kuna mbinu ambazo kwa mfano mnaposahihisha nyie upande wenu lazima bado mtahesabu ama mwanafunzi anapaswa kuhesabu alafu anaorodhesha pale ni maneno 50.
Huwa tunahesabu, huwa anaandika, mwanafunzi anafasa kuandika jumla ya maneno, na usidanganye, andika tu jumla ya maneno.
Naam.
Kuna watu ambao wanaandika maneno ni 30 alafu anaandika pale maneno 25 na ni uongo.
Mwalimu, utapata nafasi ya kuhesabu idadi ya maneno kabisa.
Tunahesabu kwanza, mimi huwa nasahihisha ufupisho sana. Tunahesabu, acha nikwambie tunahesabu vipi.
Naam.
Tunaangalia maandishi ya mtahiniwa. Kuna wale watahiniwa ambao wanaandika vitu ambavyo ni herufi ndogo ndogo kabisa, kwa hivyo maneno yao yanakuwa ni mengi, na kuna wale ambao wanaandika herufi kubwa kubwa, kwa hivyo maneno yao yanakuwa ni machache. Kwa hivyo tunakadiria, tunaangalia iwapo mstari wa kwanza kuna maneno tuseme, mwanafunzi anaandika maneno 6 na ameandika mistari 7, akili yako inakuambia 6 jumuisha au zidisha 7 utapata maneno 42. Kwa hivyo tunaangalia tu mstari wa kwanza ana maneno mangapi, na tunaangalia je, anaandika akibadilisha au maneno yake yameandika kwa njia ambayo ni ile ile moja. Na huwa mara nyingi ni hivyo, kwa sababu hati ni yako, maneno ambayo unaandika ni yako. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba iwapo unaandika maneno kama 8 kwa mfano katika mstari mmoja, basi mstari nyingine hiyo yote itakuwa aidha ni 8 au 7 au 6 ikiwa mbaya sana. Kwa hivyo tunakadiria tu, tunaangalia 8 ameandika mistari 10, 8 zidisha 10 unapata 80. Kwa hivyo huyu mtu atakuwa ameandika maneno 80. Ndio maana tunasema akiwa na 75 na inafaa ikuwe 80 atakuwa ako sawa. Iwapo ataandika 35, 85 kunradhi, na inafaa kuwe na 80 pia bado atakuwa ako sawa. Kwa hivyo tunaangalia.
Kwa hivyo ruksa ya maneno matano, manne, maneno matatu pengine yanakubalika.
Yeah, inakubalika. Naam.
Muda wetu unatupa kisogo mwalimu, pengine tuangazie kiufupi tu masuala ya sarufi, ye pia kuangaziwa pale kwenye sarufi.
Naam. Sarufi, kuna njia ambayo sarufi inatainiwa. Na watu tunasema kwamba sarufi tunaanzia kidato cha kwanza. Kuna maneno ya kimsingi: sauti, sarufi, silabi. Pale tukianza silabi ni nini, sauti ni nini, aina za maneno. Pale tukizungumzia kiimbo, shada na kadhalika. Kwa hivyo tunaanza pale. Tarajia swali la kwanza liwe swali ambalo litajitokeza katika sehemu hii ambayo huwa wanazungumzia aidha sauti au silabi au masuala ya shada na kiimbo.
Lakini haya maswali huwa yanaorodheshwa hivyo hivyo. Kwa hivyo tunaanza na swali la sauti. Mara nyingi 1% tunaanza na swali la sauti. Katika sauti hapa, wajua shida ya wanafunzi ni moja. Wamezoea masuala ya kuulizwa irabu, taja irabu fulani kwa mfano. Kando na kutaja irabu fulani, wanaweza kuwa wanajua yale masuala ya kimsingi kwamba sauti siguna ni nini, sauti guna ni nini, mifano ya vikwamizo kwa mfano, sauti za ufizi na kadhalika. Lakini sasa shida ni moja, siku hizi wanachukua hizo vigezo vyote hivyo na wanaviweka katika sehemu moja, na unaulizwa uandike neno ambalo lina viambajengo vifuatavyo kwa mfano. Kwa hivyo iwapo utaulizwa swali kama hilo, ni vyema mwanafunzi aelewe kwamba kuna konsonanti na kuna irabu au vokali.
Irabu. Naam.
Na konsonanti huwa ni tofauti tofauti. Kuna kwa mfano kimadende, kuna kitambaza, katika kuna nusu irabu na huwa ni mbili, kuna wa na ya kwa mfano. Kwa hivyo iwapo utaambiwa andika neno linaloanza na kitambaza kwa mfano, neno lako lazima lianze na herufi la, kwa sababu la ni kitambaza. Iwapo utaambiwa andika neno ambalo linaanza na kimadende kwa mfano, kimadende ni ra. Kwa hivyo neno lako lazima lianze na ra. Kwa hivyo mwanafunzi ajue kwamba watajaribu kukuletea swali ambalo utajaribu kufikiria. Hautajibu moja kwa moja, utafikiria. Labda tu nimpatie mfano, andika neno lenye kikwamizo siguna cha ufizi, alafu kisha uongeze irabu ya mbele wastani na vile vile nazali ya midomo na irabu ya chini kati. Kwa hivyo utapata kwamba neno ambalo linatakikana hapa ni neno moja tu, na maakizi ya ile marking scheme itakuwa na jibu moja tu. Hamna jinsi ambavyo utaandika neno nyingine tofauti ukapata alama. Kwa sababu irabu kwa mfano kikwamizo siguna cha ufizi huwa ni sa, ile s, kikwamizo siguna cha ufizi. Kwa hivyo neno lako lazima lianze na s. Kisha sehemu ya pili ni irabu ya mbele wastani. Irabu ya mbele wastani huwa ni e, ile mnaita e, ile ni a e, ile mnaita e. Kwa hivyo itakuwa ni se, hiyo ni se. Kisha tumezungumzia nazali ya midomo. Nazali ya midomo huwa ni ma. Unapotamka ma, midomo hizi lips huwa zinashikana hivi m. Kwa hivyo irabu ya midomo, kunradhi, nazali ya midomo ni ma, kwa sababu sauti za nazali pia zinajulikana. Hawezi sema pa. Pa pia ni midomo, lakini pa si nazali, ni kipasuo.
Naam.
Kwa hivyo lazima uangalie vitu ambavyo wanauliza ni vitu gani. Kwa hivyo nazali ni m au ma, na nazali ya midomo ni moja tu hiyo ma. Kwa hivyo ni m. Kwa hivyo kuna sem. Kisha ukiwa unatumia akili tu, hata kama umeshindwa kule kwingine utamalizia tu sema, kwa sababu neno ambalo unaandika lazima liwe ni neno la Kiswahili. Na mwisho ulikuwa umeulizwa irabu ya chini kati. Irabu ya chini kati ni a. Kwa hivyo neno lako litakuwa ni sema. Kwa hivyo kila mwanafunzi atatarajiwa aandike neno sema.
Sema.
Mtu ambaye atakuwa hajaandika sema atakuwa amenoa. Kwa mfano alama moja itakuwa imemponyoka. Swali jingine ni masuala ya kiimbo na shada. Unaweza ulizwa uandike sentensi kudhihirisha dhana zifuatazo. Upewe rai na vile vile upewe kwa mfano kuna rai na kuna arifu au taarifa. Taarifa au arifu huwa ni sentensi ambayo ni kauli. Kwa hivyo inategemea na jinsi ya kuakifisha. Pale mwisho unafaa uweke kitone. Iwapo unasema kwamba nitaenda shuleni kesho, na uweke kitone pale. Hiyo ni taarifa umepeana au umearifu. Lakini kama ni sentensi ambayo ni rai au ombi, unatumia neno tafadhali. Tafadhali ama naomba kwa mfano, lakini mara nyingi ni tafadhali. Kwa hivyo haya maswala inategemea na mwanafunzi na namna anavyoelewa wakati anasoma na vile vile wakati anafundishwa. Maswali siku hizi hayaji moja kwa moja, lazima usome uelewe. Iwapo hutaelewa itakuwa vigumu sana kujibu baadhi ya maswali haya ambayo yanatahiniwa katika mtihani wa kitaifa. Labda tu nikupatie mfano mwingine wa swali. Kuna swali kuhusu uchanganuzi, na nadhani sijui kwa nini wanafunzi wanatatizika sana katika masuala ya uchanganuzi. Kuna swali na nimeona hata juzi tukiwa tunatahini karatasi ya pili. Jirani aliyekusaidia juzi ataondoka mwaka ujao. Shida hata si hapo kwa mwaka ujao, na kunradhi, si kwa aliyekusaidia juzi, kwa sababu aliyekusaidia juzi ni kishazi. Shida kuu ilijitokeza katika mwaka ujao. Mwaka ujao, ukiangalia mwaka na ujao, hivi vitu vyote ni vielezi vya wakati.
Wanafunzi wengi walishindwa kuelewa kwamba mwaka ni kielezi cha wakati. Wengi walikuwa wanasema mwaka ni nomino, ujao sasa ndio wanasema ni kielezi. Lakini mwaka, wajua kuna mwaka, kuna mwezi, kuna siku, kuna tarehe. Hivi vitu vyote ni vielezi vya wakati. Watu wamezoea tu wakati kwamba ni saa, lile ni saa peke yake. Wakati katika tukizungumzia mwezi ni wakati, ukizungumzia mwaka wakati, ukizungumzia siku kama Jumamosi, Jumapili bado ni wakati. Kwa hivyo kuna kielezi cha wakati pale, lakini ni vielezi viwili vimefuatana. Kwa hivyo kuna virai, kuna kirai kielezi, na kirai kielezi kuna vitu viwili, kuna mwaka na ujao. Wanafunzi wengi walikuwa wanashindwa kujibu hilo sehemu. Kwa hivyo bado tu utarudi pale katika sehemu ambayo tunazungumzia aina za maneno za Kiswahili. Ujue nomino ni nini, ujue kihusishi ni nini, kiwakilishi ni nini. Na katika kiwakilishi vile vile niliona wanauliza mwanafunzi, tumia kibadala cha nomino katika sentensi ifuatayo. Mwanafunzi amepewa swali na ameambiwa atumie kibadala cha nomino. Kwa hivyo mwanafunzi anatoka katika mtihani anauliza mwalimu, mwalimu, kibadala cha nomino ni nini? Ni lugha tu wametumia pale kukuchanganya. Nomino ni jina au niseme tu ni jina la kitu. Lakini kibadala chake sasa huwa ni nini? Unatumia kiwakilishi na unatoa nomino. Kwa hivyo unapotumia kiwakilishi umetumia kibadala cha nomino. Kwa hivyo kibadala cha nomino ni kiwakilishi tu.
Naam.
Naam.
Pengine kutamatisha, najua umeorodhesha mengi. Kuna swali ambalo mtazamaji amelileta papa hapa katika swali hili la pili. Amezungumzia kuhusu nakala chafu kwamba ni sharti kwamba amezungumzia kuhusu muhtasari kwamba ni sharti uwe na nakala chafu, na ikiwa utakosa nakala chafu mambo yatakuwaje pale?
Nakala chafu si lazima iwe. Hata unaweza andika nakala safi tu bila nakala chafu.
Naam.
Lakini sasa shida, mimi unajua napenda kuambia wanafunzi ukweli. Mtu ambaye anasahihisha kazi yako, yule mtahini, wajua anapoona namna unapanga kazi yako pia anajua huyu mwanafunzi anajielewa. Kwa hivyo wakati unaandika nakala chafu, kwa sababu unamaanisha kwamba unajua lazima ujipange. Nakala chafu inakusaidia kujipanga. Na nakala chafu usiandike maneno mengi, andika zile hoja ambazo zitakusaidia ili wakati unaandika nakala yako safi upunguze idadi ya maneno na uhakikishe kwamba unatumia maneno ambayo yanastahili. Nakala yako chafu haitasahihishwa, wanasahihisha nakala safi. Lakini katika sehemu ya nakala chafu, iwapo uliandika nakala chafu muda ukakuishia na hujaandika nakala safi, bado utapewa alama, watasahihisha nakala yako chafu. Na hiyo itawezekana iwapo hautakuwa umepigia mstari ili ya kuhakikisha kusema kwamba sehemu hii nakala chafu.
Ni nakala chafu.
Utapewa alama, watasahihisha tu nakala yako chafu kwa sababu umeandika. Lakini wakati umepiga kistari pale, unajaribu kuambia mtahini kwamba nakala hii ni kazi chafu na nakala yako safi hauna kitu, kwa hivyo hautasahihisha, utapata sufuri. Lakini hamna alama za nakala chafu. Kwa hivyo si lazima uandike. Lakini watu wasizoee kuuliza kwamba ni kipi lazima kifanywe. Wewe fanya kile ambacho kinastahili. Kwa sababu ukiandika nakala chafu kisha uandike nakala safi, utakuwa ni mwanafunzi ambaye umejipanga na unajielewa, na nakala yako chafu itakusaidia kujipanga kuandika nakala safi. Kwa hivyo ni mbinu tu ya, ndio maana ipo pale, wameweka kwa minajili ya mwanafunzi kuitumia, lakini hawatasahisha. Lakini hiyo haimaanishi kwamba sasa uache kuandika nakala chafu na uende moja kwa moja uandike nakala yako safi. Mara nyingi nakala chafu itakusaidia kujipanga kupata swala la nakala safi kwa njia ambayo inastahili. Naam.
Amezungumzia kuhusu mbinu mbalimbali za kuchanganua sentensi. Ameuliza mwanafunzi hapa kwamba je, uchanganuzi wa sentensi vile vile upo katika ama swali hili la uchanganuzi wa sentensi bado lapatikana kwenye sarufi na matumizi ya lugha na mbinu mbalimbali za uchanganuzi wa sentensi ambazo mwanafunzi anaweza kuzipata alama zote. Ameuliza mwanafunzi hapa.
Uchanganuzi wa sentensi huwa ipo katika sarufi na matumizi ya lugha, na ni swali ambalo mara nyingi halikosi.
Naam.
Huwa ni swali ambalo linajitokeza mara nyingi sana katika sarufi na matumizi ya lugha. Labda nimwambie kwamba kitu cha kimsingi ni kwamba mbinu za kuchanganua sentensi, kuna jedwali, kuna matawi, kisha kuna mstari na kuna mistari. Mwanafunzi huwa anachanganyika kati ya mstari na mistari. Wakati unaambiwa uchanganue kwa njia ya mstari, mara nyingi huwa ni alama mbili au alama moja, na unafaa uchanganue katika mstari mmoja. Kwa mfano, utaandika sentensi kundi nomino katika mstari mmoja tu, kundi nomino kwenye mabano kuna nomino pamoja na kitenzi, unafunga, kisha kundi tenzi, kunradhi, kundi nomino kuna nomino na kivumishi, kisha unafunga. Kundi tenzi kuna nini? Kitenzi pamoja na kielezi, kisha unafunga. Utakuwa umemaliza hiyo sehemu kama ni mstari. Lakini kuchanganua kwa njia ya mistari, Na mistari ni tofauti na mishale. Mistari ni mstari tu, mishale unaweka pale mshale pale mbele. Kwa hivyo ukiambiwa uchanganue kwa njia ya mstari na utumie mishale, utanoa, utapata sufuri. Kitu ambacho nasema ni kwamba iwapo utapewa mbinu fulani ya kutumia katika uchanganuzi, kisha wewe usitumie mbinu ambayo umepewa, uamue kutumia mbinu yako tu ambayo wewe mwenyewe unaona ni sawa, unaielewa, utaanguka kwa sababu utakuja jibu swali. Kusahihishwa kwa swali hili la uchanganuzi inaanza pale kwa mbinu. Je, swali liliuliza vipi? Changanua kwa mbinu gani? Mbinu ya mstari. Umetumia mstari? La, sufuri. Changanua kwa njia ya jedwali. Umetumia jedwali? La, umetumia matawi. Sufuri. Changanua kwa njia ya matawi. Ulitumia matawi wewe? Hapana, uliamua kutumia nini? Jedwali. Sufuri. Kwa hivyo lazima utumie mbinu ambayo umepewa. Ukitumia mbinu yako ni sufuri.
Mwalimu, ni kama wanafunzi wako wanateseka sana na sifuri. Hatuna la ziada, naona muda wetu umetupa kisogo. Tunazo dakika 5 baada ya saa 6 kamili saa zetu za Afrika Mashariki. Najua tutakuwa tukiangazia masuala mengi tu wikendi kesho. Pengine kutamatisha mwalimu, upande wako kabla tuondoke.
Na kutamatisha tu ni wosia kwa wanafunzi wote kiujumla na wale wanafunzi ambao wanafanya mtihani wa kitaifa mwaka huu KCSE katika karatasi ya Kiswahili kwamba watu wajiandae vyema. Karatasi hii itakusaidia kupata alama bora katika mtihani wako wa kitaifa. Kiswahili ina karatasi tatu. Jaribu uhakikishe kwamba unatia maanani katika karatasi zote hizi tatu. Usiegemee sehemu moja ukaacha sehemu nyingine. Kuna wale wanafunzi wanaegemea karatasi ya fasihi peke yake. Ujue kwamba fasihi peke yake haitakupitisha. Unahitaji karatasi ya pili na vile vile unahitaji karatasi ya kwanza. Na usione kwamba insha ni alama 40 ukaona kwamba alama 40 si ya maana sana na hoja. Wanafunzi wengi ambao huwa hawapati alama ya A huwa wanaanguka insha. Na insha ni alama 40. Kwa hivyo mtu asikudanganye. Alama 40 hizo ni kama alama 100. Hizi karatasi zote zina usawa. Tofauti tu ni kwamba alama ni tofauti tofauti. Lakini wakati wanajumuisha, kwa sababu ukitaka kujua wamezipatia sehemu sawa, huwa tunachukua alama 40 tunaongeza 80 ya karatasi ya pili na 80 ya karatasi ya ngapi? Ya tatu. Yote inakuja 200. Kisha 200 hizo tunagawa na 2, unapata 100. Kwa hivyo karatasi zote hizi za kimsingi. Ukipata 10 katika insha na upate 75 75, ukichukua 10 ongeza 75 na 75 utakuwa umeanguka. Kwa hivyo lazima karatasi zote hizi zishughulikiwe kwa njia ambayo inafaa, na karatasi zote hizi ni za kimsingi. Na vile vile mjiandae, muda haupo kabisa. Tunaingia muhula wa tatu ambao utakuwa mfupi sana kuliko muhula ambao tumetoka. Kwa hivyo ni ujiandae kwa haraka na usipoteze muda kama mwanafunzi, na ujue kwamba kesho yako inategemea leo, na leo ni masomo.
Kesho yako inategemea leo na leo ni masomo, mtazamaji. Kwa hivyo hakikisha kwamba unaandikisha matokeo bora, na kuandikisha matokeo bora ni maandalizi bora vile vile. Ni mwalimu Brian Witkins wa shule ya upili ya Moi Girls Kamusinga, mashule ya kitaifa ya Moi Girls Kamusinga.